Subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Yes, ni wasaa mwingine na dakika zingine pia za Raylisha Online. Maajabu ni sehemu yetu. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana kwenye stories za Bongo, na hizi ni stories za Bongo kwa hisani ya washikaji zetu wa kitaani, na kama umeshakwisha kusubscribe channel yetu basi bonyeza kengele na of course ili upate notification on time, lakini pia uwe haukosi zile story ambazo ni za muhimu kwa ajili yako. Zote ziwe kaa kwa staili hiyo. Maagizo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa Taifa Stars ni nini? Na baada ya kufungwa Novemba 18 alisema nini? Novemba 18, 2018 timu yetu ya taifa, Taifa Stars ilienda kucheza na timu ya Lesotho huko wakishiriki AFCON, ambako siku kadhaa nyuma timu ya Taifa Stars iliwezaga fika Ikulu jijini Dar es Salaam kwa Rais Magufuli, na rais akachangia pesa nyingi kama kuirahisishia timu hiyo kufanya vizuri na pia kuipa motisha ya kushinda zaidi. Novemba 18 kabla ya mchezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliwatakia mchezo mwema timu ya Taifa Stars katika mchezo wake wa kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Lesotho ambako ulichezwa jana Jumapili Novemba 18 mwaka huu. Rais Magufuli aliwatakia mchezo mwema pamoja na kuwapa maagizo ya kurejea nyumbani wakiwa na ushindi katika mchezo huo, ushindi ambao utaandika historia katika nchi yetu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram ya Ikulu, Rais Magufuli aliwataka Taifa Stars mchezo mwema kwa kuandika na nukuu: "Vijana wangu Taifa Stars, muda mfupi ujao nitakuwa nikitazama mchezo kati yenu na timu ya taifa Lesotho. Mimi na Watanzania wenzangu tunawatakia mchezo mwema, mrudi na ushindi." Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, kumbuke vizuri kuwa mwezi uliopita Rais Magufuli alichangia shilingi milioni 50 za Kitanzania akiwachangia Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi yake katika michezo miwili ya mwisho ya kufuzu katika michuano hiyo, huku akisisitiza kuwa huu ni wakati wa timu hiyo kufuzu katika michuano mikubwa ya Afrika na dunia kwa ujumla. Endapo Taifa Stars ingefanikiwa kupata ushindi katika mchezo wake na Lesotho, ingejikatia tiketi moja kwa moja kufuzu michuano hiyo ambayo itafanyika nchini Cameroon mwaka 2019. Tuliona baada ya mchezo huo Taifa Stars ikirejea nyumbani kwa kufungwa goli moja na Lesotho, kitu ambacho kimewauma Watanzania wote kwa ujumla, ikiwa ni mchezo huo ulienda kushuhudiwa na Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Pia vile vile baada ya mchezo huo Taifa Stars kuupoteza, wengi wamekuwa wakijiuliza, je, rais alipokeaje hilo? Mwanzo aliwapa maagizo ya Taifa Stars kurudi na ushindi na aliwaahidi atautazama mpira huo. Mheshimiwa Waziri wa Michezo ndugu Mwakyembe, baada ya mchezo huo alihojiwa na waandishi wa habari kuhusu kupoteza mchezo ule. Mwakyembe alisema tujikubali tu, tujipe nguvu zaidi kuwa wakija kwetu tutashinda, kwani mchezo pia ulikuwa mgumu, lakini vijana wetu walijitahidi sana kutafuta ushindi. Hivyo Tanzania kwa ujumla tuungane kuikubali, kuipa motisha timu yetu ili ifanye vizuri zaidi kwenye michezo ijayo, kwani mchezo una matokeo matatu: kushinda, kushindwa au kutoa sare. Na waziri alipoulizwa kuhusiana na atamueleza nini Mheshimiwa Rais, alisema atamueleza kuwa tumefungwa goli moja, lakini sio mwisho wa safari, bado tuna safari nyingi za kufanya vizuri zaidi. Baada ya majibu ya waziri wa michezo, Watanzania wengi wanatamani kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais juu ya Taifa Stars baada ya kupoteza mchezo huo, ambako mpaka sasa Mheshimiwa Rais hajasema bado lolote, ila tunaamini atakubaliana na matokeo kama alivyosema waziri wa michezo. Nafasi zaidi bado tunayo. Moja kati ya stori pia ambazo zinasubiriwa naamini ni hii, kwa sababu aliwaambia kwamba mtazitapika. Ni kauli aliyoitaja mwenyewe Mheshimiwa Rais. Tusubiri, tutaisikia kauli, nitakusogezea kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu, subscribe channel yetu, bonyeza kengele, pokea notification on time, lakini pia kumbuka bado tungali tuna nafasi endapo mchezo wa mwisho tukifanya vizuri, wenzetu ambao tunawategemea na wenyewe wakifungwa, basi nafasi inaweza ikawa upande wetu, lakini ikiwa ni finyu sana kuliko nafasi ya jana. Niseme ni matokeo goli moja, ni mchezo na iliweza kutokea katika yale matokeo matatu, basi sisi moja likala kwetu tukafungwa goli moja. Niseme tunaipenda Taifa Stars, we live we love.